Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama bado, ndugu zetu mnaotuangalia katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, basi alhamdulillah tunakuombeni mtakapotuangalia msiache kucomment, kulike, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Ama bado leo inshallah tumeona tuzungumzie juu ya vita hivi ambavyo sasa hivi vimekabili. Tuzungumzie na hivi vita sio kwamba Marekani waliozisababisha basi wamezisababisha labda ni kitu cha ghafla, sio kitu cha ghafla, na ni jambo lililopangwa kwa muda wa miaka mingi. Sasa likawa linakwenda utekelezaji hatua kwa hatua mpaka imefika hii zama yetu ya leo, ndio imetokea hali hii. Sio jambo la kuzuka tu ghafla, ni mpango ulioshapangwa miaka mingi. Na tulisema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala yazidu dhalimina ila khasara, haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara. Hilo tusilisahau. Madhalimu wa watu wote wanaofanya dhulma kwa mtu kwa mtu au taifa kwa taifa au rangi kwa rangi, lakini madhali mtu anafanya dhulma, Allah anasema haitozidi kwa watu hao isipokuwa hasara. Kwa hivyo tunatarajia kwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunatarajia kwamba Marekani, NATO watakuwa ni watu wa hasara pamoja na ndugu zao Wayahudi, kwa sababu huu mpango unapangwa NATO pamoja na Mayahudi pamoja na wazungu wote wanufaike, lakini watakaobakia wengine potelea mbali mpango huu kufanikiwa kwake, watakufa Wayahudi, watakufa Marekani, watakufa wazungu, lakini lazima utumie, kwa sababu lengo lake mpango huu ni kuutawala dunia. Marekani inataka kutawala dunia na walichokisoma wao kama tulivyosema nyuma, wao walitizama mafanikio aliyopata Hitler, wakaona mafanikio kapata sana Hitler katika vile vita, lakini mwisho wake alishindwa. Wao wakasoma kwa nini alishindwa, wakaona kwamba kwanza Hitler alishindwa kwa sababu alikuwa peke yake. Lao Hitler angekuwa na wenziwe, basi vita vile vya dunia ingeshinda. Sasa hilo ni la kwanza, lakini pia waliona kwamba maandalizi pengine ya Hitler hayakuwa ya sawasawa. Kwa hivyo wao sasa, kwa kuwa lengo lao ni lile lile kama alilolitaka Hitler, na wao sasa wakafanya maandalizi wakafanya makubwa na wakaungana. Kwa hivyo nia kubwa inayotakiwa, wanaotaka NATO, wanaotaka Umoja wa Mataifa ndio NATO. Maanake ukisikia Umoja wa Mataifa usipate tabu tena wengine. Na kwa mshirikiano vile vile na nchi nyingine za Kiislamu kama Saudi Arabia, Misri, lengo lao ni hilo hilo. Na wala tusije tukadanganyika kusema kwamba eti Umoja wa Mataifa ina lani, eti Umoja wa Mataifa imehamaki. Hakuna. Hili ni jambo waliokuwemo hawatoki na waliokuwa hawamo hawatoingia. Kwa hivyo lengo lile ndio likapangwa sasa, wakapanga kwamba sasa wapi tuanzie. Wakakubaliana katika wakati huu ni wakati mnasaba sana wa kuanza Gaza. Kwa nini? Kwa sababu hapa Mashariki ya Kati hawa Palestina nchi yao ina mafuta, ina utajiri. Kwa hivyo tuanzie hapa, hawa tuwaue, tuwanyang'anye nchi yao. Tukishawanyang'anya nchi yao, sasa huku tunapigana katika nchi nyingine, lakini mafuta ya hapa ya Wapalestina, mali ya Wapalestina tunaitumia vile vile, tutaitumia katika kupata nguvu za kupambana na watakaokuwa wapingaji wetu. Kwa hivyo wakaona mahali pa kwanza ni hapo, na wao walijiona na walihisi kwamba kwa kuwa Tel Aviv ndio katika eneo hilo hilo la Wapalestina, sio kwamba la wengine, ndio hilo hilo Mashariki ya Kati, nalo lina mali vile vile. Kwa hivyo walianzia kupigana kule ili wapate kupata nguvu za kukaa pale Tel Aviv, waingie polepole. Tumefahamiana, waingie polepole mpaka wapate nguvu za kutosha, halafu waendelee na programu yao ya kuitawala dunia. Kwa hivyo Tel Aviv waliipata yote, wakaingia, na walijua kwamba panaweza pakatokea gharama kubwa ya vita. Kwa hivyo ile Tel Aviv, wale Mayahudi waliokwenda kukaa pale wote waliambiwa kila anayejenga nyumba lakini ajenge na handaki, kwa maana usalama wao, wanatengeneza usalama wao kwa fikra zao. Wao waliona ikiwa vitatokea vita vya juu, hata kama patapigwa mabomu, patafanywa nini, lakini watakimbilia ndani ya ardhi.
Wakishakimbilia ndani ya ardhi watakuwa wako salama. Hii ndio ilikuwa fikra yao, kwa hivyo wataendelea. Lakini fikra hii haikuwa kwa Wapalestina, haikuwa kwa Wapalestina wala haikuwa kwa wengine. Wengine kwa sababu ni nchi yao, hawakuona sababu ya kuchimba mashimo kukaa ndani ya ardhi. Kwa hivyo vita vikafikia hapa vilivyofikia sasa hivi, kama tunavyoona vilivyofikia. Na sasa tuliwahi kuzungumza kwamba vita hivi vinavyokwenda, lazima Marekani itashindwa na lazima Marekani itabadilisha mfumo wake. Mfumo waliotaka walitaka Ukraine iwe kwa mikononi mwao, na wakaingia ndani ya mikono yao wakaitia Ukraine, na wakamchukua nani, Zelensky, wakamkubalisha akakubali, wakampa mali, akawa yuko tayari Zelensky kutoa muhanga watu wa ardhi yake. Hapa walifanikiwa kikubwa Marekani, walifanikiwa kikubwa Marekani. Na baada ya kupata hilo jambo wakawa sasa wameshakaa vizuri sasa, na pale walikaa kwa sababu walijua mpinzani wa jambo hili lazima atakuwa Mrusi, na kwa hivyo tumwekee naye vile vile strategia yake ya kupambana naye. Tutapambana naye vipi? Lazima Ukraine iwe yetu na huyu Russia, tutakachofanya sisi ni kumlazimisha, kwa sababu tukishaingia hapa tutaingia Russia. Kwa hivyo tukiingia Russia tutakuwa tunapigana sisi ndani ya Russia, ili Russia atakapokuwa kachachamaa tumwambie usalama wako sisi tunaweza kutoka, lakini utuachie tufanye tunavyotaka katika Mashariki ya Kati hapa, na wala usituingilie katika vita hivi. Kwa hivyo hili ndio ilikuwa strategia yao, wafanye hivyo, na wamefanya. Na Russia wameingia, nani ya Mayahudi wameingia, NATO imeingia, Marekani imeingia. Makusudio ni kumdhibiti Russia. Akishadhibitiwa Russia akawa anakubali masharti ya Marekani, huku kutakakobakia tena kutapanguswa panguswa. Lakini kwa bahati mbaya, wala yazidu dhalimina ila khasara, haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara. Leo Russia imeshajitengeneza kiuchumi. Leo Russia imeshajitengeneza kiulinzi, na yale yaliyotokea yaliyotakiwa yatokee kwa Russia sasa ndiyo yametokea wapi? Yametokea kwa Marekani. Marekani sasa kama tulivyozungumza mwanzo, hawezi akapigana Marekani huku anapigana Ukraine na huku anapigana anataka Mashariki ya Kati. Vita hivi hawezi kupigana kwa sababu vita ni vikubwa na vinaweza kutokea ikawa ni muda mrefu. Kwa hivyo tukazungumza kwamba katika vita hivi lazima Marekani atajitoa Ukraine na ili apate nguvu za kutosha zaidi hapa Mashariki ya Kati. Na hilo kwa Marekani tayari, na Marekani asingejitoa, lakini alijua kwamba baada ya kugundua kwamba vita hivi sasa uadui ndio nao mimi ni mkubwa, kwa hivyo nikisema napigana huku na huku siwezi. Kwa hivyo sasa Wayahudi, wa Marekani, wa Faransa, Wataliana, Waingereza wote wameshakamatana kitu kimoja sasa. Sasa wanachotaka wao ni kuikamata ile Mashariki ya Kati, waumize wenye nchi yao, waumize wenye nchi yao Palestina, lakini wakamate pale. Kwa hivyo sasa imefikia hatua hii kwamba sasa Marekani wanapigana pale na hawawezi na wala hawatoweza eti kujitoa pale tena, iwe kule Ukraine wameshindwa, na hapa Mashariki ya Kati wameshindwa. Wamefanya kujiachia kule Ukraine, kuiachia sasa, na inavyoonyesha katika kuiachia Ukraine, hilo jambo litampa nguvu zaidi nani? Litampa nguvu zaidi Russia. Kwa hivyo umuhula huu, mfumo huu unavyokwenda utaongezea nguvu zaidi upande wa Russia, na utaongezea nguvu zaidi upande wa Iran, na utaongezea nguvu zaidi katika sehemu nyingine. Kutokana na hivyo sasa imebidi sasa wao wajiandae katika hali hiyo. Sasa Marekani inajiandaa sasa kupiganisha vita wapi? Mashariki ya Kati. Na wao walivyofikiria wao kabla hawajafanya matata yao, walifikiria kwamba hivi vita vitabakia pale pale Mashariki ya Kati. Lakini sasa nguvu iliyokuwa pa sasa hivi na Wapalestina na Waisraeli wanapigwa, hata Tel Aviv inapigwa, Na inaumizwa, Wayahudi wanauliwa, Wamarekani wanauliwa huko huko ndani ya Tel Aviv wanauliwa, Wamarekani, Wafaransa, Waingereza wote wanauliwa mule, na ile Tel Aviv sasa inapigwa kwa mabomu makubwa makubwa, na wao walishajiandaa, walijua itatokea hii hali. Itakapotokea hii hali Palestina, hapa Mashariki ya Kati, Tel Aviv ikatokea hali hiyo, je, sasa Waisraeli watakaa wapi? Ndio walipotengeneza mahandaki. Kwa akili yao walihisi kwamba iwapo watapambana na wataingia ndani ya mahandaki, basi hapana shaka yote wao watakuwa salama. Kwa hivyo sasa hivi, hata hivi juzi ilipigwa sana Tel Aviv, lakini Mayahudi wamekimbilia ndani ya mashimo. Lakini sasa ukitizama hali halisi sasa hivi vita vinavyokwenda, wanaopata hasara Marekani, Ufaransa, Uingereza, Ujerumani, na hawa watu wa mkono huu ndio wanaopata hasara zaidi. Wengine wanauawa, sio kwamba hawauawi, wanapata hasara, lakini Israeli sasa ndio inapata hasara. Na ile fikra kwamba tutengeneze mashimo, tuingie ndani ya mashimo, hii sasa ndiyo itakaowamaliza. Watamalizika vibaya sana, kwa sababu itafika wakati itakuwa inapigwa Tel Aviv, inapigwa Tel Aviv kila upande, kila upande itakuwa inapigwa, kila upande itakuwa inapigwa, na watu wao watakimbilia wapi? Watakimbilia ndani ya mandaki. Sasa watakapokimbilia ndani ya mandaki na huku juu kote kunishapigwa, hata mahali pa kutokea watashindwa. Na kwa hali hiyo, kama itakuwa shindikana hivyo na watashindwa kutoka tena, wale waliomo ndani ya mahandaki wataomba, watawaonea choyo wa Palestina wanaopata tabu wakiwa juu ya ardhi. Kwa hivyo mahandaki haya ambayo wao wameingia, haya ndiyo yatakuwa makaburi yao, hawataweza tena kutoka. Tumefahamiana, kipigo kitakuwa kikubwa, na ni wazi sasa Marekani sasa inapigana na dunia. Marekani inapigana, inataka itawale dunia. Kwa hivyo Marekani sasa ni wazi inapigana na dunia. Marekani inapigana na Urusi. Marekani inapigana na Wapalestina. Na tunaposema Marekani maana yake NATO, na tunaposema NATO maana yake tujue na Mayahudi wamo humo humo. Kwa hivyo hawa sasa limetengenezwa kundi moja, na Wapalestina nao vile vile wako na wenzao hapa. Sasa hivi vita, makimbilio ya Wayahudi waliona wakimbilie ndani ya mashimo, basi vitakuja vita, watakufa wote mle mle ndani ya mashimo, kwa sababu vita vikiwa juu vingi na nchi yao inapigwa, ndani kutaingiza maradhi, ndani mtaingiza joto, ndani mtaingiza kila kitu, na hawataweza kutoka kwa sababu huku juu nako vile vile kusha. Kwa hivyo makimbilio waliofanya Waisraeli ya kuchimba mashimo haya, tunaweza kusema kwamba ndiyo yatakayokuwa makaburi yao. Hawana salama tena, na wataona baadaye, itadhihirika duniani baadaye kwamba Mayahudi kwa kutengeneza mahandaki ili wao wakimbilie ndani ya mahandaki, basi wamefanya jambo ambalo si la salama kwao, si la salama kwao. Kwa hivyo tunatarajia vita hivi vinaendelea sasa. Russia imeshapata, na Russia kwa sababu mambo haya yote ni uchumi, na Russia katika hali ya uchumi wameshajiandaa, wametengeneza BRICS. Hii BRICS ni jumuiya ya kiuchumi. Kwa hivyo uchumi wote duniani sasa ukitizama umekwenda kwa Russia na umekwenda kwa watu walioungana na Russia. Hapo ndio wamekamata uchumi. Marekani hana uchumi tena, na kwa kuwa anapigana na kila anapopigana silaha zake zote zinapigwa. Kwa mfano tukitizama Ukraine, kapeleka silaha nyingi muda mrefu, lakini hakuna silaha iliyoweza kuthubutu kuwa na nguvu ikaumiza. Zote silaha zinasagwa tu, na maskari wote wanasagwa, na hawa maskari wamo Wayahudi, wako Waingereza, wako Wafaransa, wote. Kwa hivyo kwa wao sasa kumeshatumbukia umaskini. Lazima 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 sasa Yahudi atabadilika na kuwa maskini. Nchi yao itakuwa maskini, nchi hawana, wao wenyewe watakuwa maskini, Marekani watakuwa maskini, na wanapigana huku, na sasa watapungua Uyahudi, na kujitia kwao ndani ya mashimo itakuwa wamejipeleka ndani ya maangamizi. Kutokana na hali hii, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kufahamu. Lakini wakati wowote Marekani tunasema haiwezi kashinda vita hivi, haiwezi kashinda vita hivi. Na sasa katika vita hivi watakaopata hasara kubwa sana watakuwa Mayahudi. Wayahudi ndio watapata hasara kwa sababu watauliwa wengi, na humo ndani ya mashimo alimo watakufa wengi, kwa sababu hali ya hewa ile na mashimo si ya kuwaruhusu watu, na umaskini tayari wameshaanza.
Wayahudi wanauliwa sana, wanapigana na kwa ukaidi wao hawataki kuacha vita, lakini usalama wao ni kutulia wa kuacha vita na kukubali kushindwa wakatoka katika ardhi yao ya watu. Lakini kama hawakutoka humo, walimo ndani ya mashimo humo, ndani ya hiyo migodi chini humo, ndio watakapokuwa watakakumalizika Wayahudi. Na tunatarajia tunakokwenda msiba mkubwa, na dunia itarajie msiba mkubwa sasa unakokwenda, basi utakuwa juu ya Mayahudi. Ndio maana Trump kwa akili yake ameshajua kwamba Marekani imeshaingia ndani ya hatari, Wayahudi wameshaingia ndani ya hatari, na kundi lao limeshaingia ndani ya hatari, na haliwezi kutoka ndani ya hatari isipokuwa kusimamisha vita. Kwa hivyo ndio maana Trump anawaambia Wamarekani kwamba nichagueni nisimamishe vita, lakini ikiwa hakuna hivyo, ili haikutarajiwa kwamba vita zitafanyika ndani ya Tel Aviv, na vishaingia vita sasa, vinapigana ndani ya Tel Aviv. Yeye anapigana katika ya Palestina, lakini ndani ya Tel Aviv sasa kuna vita. Sasa vikitoka hatua hii vita ndani ya Tel Aviv, basi vitaingia Marekani, vitaingia Uingereza, vitaingia Ufaransa. Na hapo sasa ndio watakapojua kwamba wazungu wameitia duniani, wamejiingiza ndani ya hasara kubwa, lakini ushindi upo, ushindi upo juu ya Palestina, ushindi upo juu ya Palestina, na dunia ya haki itashinda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.